Ebana, moja ya video clip ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni video clip ambayo inamuonyesha mwanajeshi kutoka nchini Tanzania ambaye alikwenda katika vita nchini Kongo akiwa anarejea nchini Tanzania. Njiani akakutana na askari kutoka Rwanda ambao askari hao wakaanza kumkagua mwanajeshi huyo. Kwanza kabisa mwanajeshi alianza kutoa vitambulisho vyake vyote na vitu vyote alivyokuwa navyo na kuviweka katika meza. Kisha askari wa jeshi la Rwanda akaanza kumkagua mwanajeshi kutoka nchini Tanzania, na kisha mara baada ya kumkagua mwanajeshi huyo, mwanajeshi huyo akachukua vitu vyake akaweka mfukoni kisha akaondoka. Ikumbukwe pia kwamba kuna baadhi ya wanajeshi tayari wa Tanzania wameanza kurejea nchini Tanzania. Walikwenda nchini Kongo kwa ajili ya kuisaidia nchi ya Kongo na kisha hivi sasa wameanza kurejea nchini Tanzania. Sasa huyu ni miongoni mwa wanajeshi ambaye alikutana na baadhi ya askari wa Rwanda na wamemkagua kisha wakamruhusu kurejea nchini Tanzania. Lakini video hii imewaumiza Watanzania wengi sana. Imeonekana kama ni kitendo cha dharau ama ni kitendo cha dhihaka, kwa sababu mpaka mwenyekiti mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo, hapa namzungumzia Zitto Kabwe, ameposti katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Zitto Kabwe mara baada ya kuiposti video hiyo aliandika maneno haya, mimi nayanukuu kama yalivyo: mnachokitafuta mtakipata. Hayo ni maneno ambayo ameandika Zitto Kabwe mara baada ya kuposti video hii kwamba Rwanda wanachokitafuta watakipata, kwa sababu ukitazama jamaa huyu ni kama alikuwa hayuko comfortable, kwa maana hakupendezwa pia na tukio hilo. So unajua kwamba mwanajeshi ni mtu wa kuheshimika kweli kweli, ni mtu ambaye nchi inamtegemea. Sasa mwanajeshi akikaguliwa na mwanajeshi wa nchi nyingine, tena kwa kumwamuru atoe kila kilicho chake na anyooshe mikono juu akaguliwe, hakika hii Watanzania wengi wameumizwa na tukio hili. Sasa wewe mtazamaji Bongo Super Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na video hii ambayo ina trendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mwanajeshi wa Tanzania akikaguliwa na mwanajeshi wa Rwanda? Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comment.